Majina kamili naitwa Geoffrey Tela Wafula.
Geoffrey Tela Wafula.
Yeah.
AKA Buddha.
AKA Buddha.
Na mzee wetu, unafanya shughuli gani wewe? Unajishughulisha na nini?
Mimi haswa nashughulika na biashara. Nashughulika na biashara ya vileo.
Vileo bar.
Bar.
Club. Inaitwaje hii bar, hii club yako?
Klabu yangu inaitwa Buddha Lounge.
Buddha Lounge.
Buddha Lounge.
Wow. Kuna siku nimekuja hata mimi hapa. Niliona iko smart. Mzee, umeijenga lini? Ama ulianza kufikiria shughuli za biashara ya vileo lini?
Kufikiria kujenga hili jumba langu ni kama sasa hivi ni kama miaka 5 iliyopita. Nimejenga kutoka wakati ya COVID-19 na nimemalizia mwaka huu mwezi wa 6.
Wow.
Yeah.
Wow. Nimepata fursa kutembea hapo ndani, nimeona vile inakaa. Wow, ni kazi safi kutoka kwa rooms kuenda kwa bar, kuenda kwa private lounge. Hebu tuelezee mzee, hiyo private lounge ni kazi yake ni kazi gani hiyo private lounge?
Haswa kazi ya private lounge ni ukiwa na mazungumzo, labda uko na kamkutano kako na watu yako wawili watatu, Ile private.
Oh, ile private. Hautaki kuwa interrupted.
Hutaki kuwa kusumbuliwa na mtu.
Wow.
Yes.
Amazing sana. Wow, hiyo ni smart sana. Alafu nimeona kando na hiyo private lounge kuna mahali kuna hall. Hall, kuna tu social hall kubwa sana ambayo iko pale na screen. Imepigwa ma logo za matimu na imeundwa vizuri sana. Nimeona kuna counter hapo, alafu pia kuna viti watu wanaweza kaa kujibarizi hapo. Hiyo mara nyingi huwa inatumika kwa shughuli gani baba?
Hiyo hall iko na shughuli mbalimbali, haswa mtu akiwa labda na mkutano wa watu kiasi fulani, watu kama 50, 60, anaweza fanyia pale mkutano, na pia inaweza tumika kama mahali pa watu kujivinjari.
Yeah. Aha.
Watu wanaona mpira, mtu anakunywa kakinywaji kake, anaweza pumzika pale.
Wow.
Yeah.
Wow. Nimeona iko smart sana. Ni kubwa, ina uwezo wa kubeba watu zaidi ya 100. Nimeona ina uwezo wa kubeba zaidi hata ya kama 120 hapo wanaweza fika. So nimeona baba kuna rooms ambazo ni rooms smart sana. Mimi mwenyewe naweza ziaccredit hivyo kwa sababu ni nzuri, nimeingia hapo ndani. Nimeona umeamua kuziita majina ya nchi countries.
Nchi za Afrika.
Nini ilikuinspire ama ulifikiriaje ndio ukaona uziite hivyo?
I was just inspired by our African countries.
Wow.
Yeah.
Wewe ni Pan-Africanist.
I'm a Pan-Africanist.
Unapenda Afrika sana. Nimependa sana. Na sasa kwa hizo rooms, ni room gani pale wewe unapenda sana yenye unajua hii room kwa zote ni room nzuri, hata labda wateja wako wenye umewazoea, wateja wa heshima akikuja yeye hiyo ndo room huwa anaitisha?
Kuna room moja pale yenye hata mimi mwenyewe napenda sana, inajiita Kongo.
Kongo.
Inajiita Kongo.
Kwa nini Kongo?
Kongo, maana ya Kongo bana, katika Afrika hiyo nchi iko na madini aina yote
Ni nchi unapenda sana. Wow. Nimeelewa sasa inspiration yako ya hizo nchi. Kila room uliipatia jina yenye inaifaa kama nchi.
kama nchi.
Wow. Amazing. Alafu pia hiyo room nimeona ni room smart sana. Hata ile attention yenye umeipatia kwa kuitengeneza. Nimeona pia wasichana wenye wanaserve hapo, wenye wanazisafisha wenyewe ni wasafi.
Wako sawa,
Ni wasafi, alafu rooms ni safi kabisa.
ni safi.
So tunakuja kwa hii point. Wakati unaanza hii biashara, ni changamoto gani umezipitia? Ile tu una feel hey, hizi nazo zilikuwa karibu zinizuie hata kuendelea na huu mradi, karibu ni give up.
Changamoto nilizopitia ni nyingi mno. Kwanza My relatives hawakupenda nifanye hiyo kazi iende ifike penye imefikia, lakini nilijikaza. Mwanzo kabla nimeanza huyu mradi, nilikuja baadaye nikagundua pale mahali najenga walikuwa washauzia mtu bila mimi kujua. Sasa nimepambana nao kisheria kila kitu mpaka nikarudisha hapo mahali, na ndiposa nikaanza kujenga namna iko.
Wow. So ilikuwa yani ni kupambana, sio shughuli ambayo ulianza tu ati tu kwa urahisi tu, ati ulitoka tu kwa ukaanza tu na ikawa tu rahisi.
Ni kupambana. Haikuwa smooth vile, ilikuwa ni changamoto nyingi, mlima na materemko. Ilikuwa na changamoto nyingi sana.
Ambapo sasa hiyo ulisuluhisha, sasa hii uko free ama bado iko na mvurutano?
Nilisuluhisha, nilifanya kila kitu, nikapata stakabadhi zangu, saa hii niko sawa.
Yeah. Kabisa.
Sasa hapo mahali ni pangu na ni halali, mahali pangu.
Kabisa. Hata kwa ule unajua wengine, hata wengine wetu tulikuwa tunafikiria, baadhi tunafikiria kwamba ni mahali labda umekodisha, umepangisha. Yaani hata wengi wameshtuka kusikia kwamba ni kwako mzee.
Hiyo ni kitu inakuja kwa akili yako, na hiyo kitu Mungu anaguza mkono, na tena yani Mungu akikuguza, akishika mkono yako, hata nani afanye nini hawezi faulu.
Yes. Yes. Hawezi faulu. Wanasema wakati wa Mungu ni kama tsunami.
Ni kama tsunami, huwezi zuia hiyo, utazuia hata uwe aje.
Ukuta huwezi zuia.
Hakuna mtu maskini, hakuna mtu bora uwe na mawazo mazuri.
Yes. Yes.
Ukiwazia wenzako mambo mazuri, we naye utavuna, utavuna mazuri.
Yes. Yeah, pia utavuna mazuri. Amen. Alafu baba, sasa ushamaliza hiyo, umeng'ang'ana, ushapata stakabadhi, sasa ni kuanza ujenzi. Katika hiyo safari ya ujenzi, changamoto zipi ulizipitia?
Changamoto zilikuwa nyingi, watu walikuwa wananiibia, watu wananifrustrate, mambo mingi lakini yote tuliweka nyuma na tukasema tutapambana tu.
Yes. Yes.
Ndiposa nimefika penye nimefikia.
Yes. Wow. Tuseme sasa sahii kuna mtu ambaye hajui, ataona kwa mtandao, ataona huyu mzee, aone pia aone, kwa sababu lazima tu katika mazungumzo wataweza kuona tukiwaonesha vile, hatuongei tu na mdomo, tunaongea tukiwaonesha kitu tunaongelea. So mtu atake labda kuja kutembea, ajivinjari, atake kukuja kutulia tu hapa juu hapa, alafu hata mwingine atataka tu kujua Buddha, unaona, unamwelekeza aje, anakuja wapi, anakuja aje?
Ukitaka kuingia kwa Buddha unakuja na Mumias Road, last roundabout, roundabout ya mwisho wake utakuwa unaenda Sang'alo ama unarudi unaenda Father Olstra, nyuma kiasi, nyuma yake kiasi kuna jumba hili utaliona tu limepakwa rangi nyeupe na jina lake ni Buddha Lounge. Mkono wa kushoto ukielekea upande wa Mumias Town.
Kabisa, ukiwa umetokea town Bungoma. Okay. Labda una contacts za club zenye labda mtu anaweza hata potea, lakini ako tu na ile inadi anataka afike kwa Buddha, labda ile namba yenye unajua inatumika kwa bar, kwa nini, kwa club, kwa biashara, yani ya biashara ambayo una feel labda unaweza taka kupeana.
Nambari inayotumika kwa club ni 0741 710 752. 0741 710 752.
Shukran baba. Halafu sasa tukianza story lazima ndauliza vitu zingine zenye hata kama labda hauta nini, lakini najua kwamba zitasaidia mtazamaji pia kukujua na kuelewa, kwa sababu kawaida kuna zile struggles zenye mtu anapitia lakini hasemi, especially si wanaume. Sasa sahii Jamii wanafurahia mradi wako, wanakusupport, ni customers wako ama bado wana ule uchungu wa kuwa ulifaulu kumaliza hiyo shughuli?
Jamii yangu hawana uhuru na mimi sana, ni wachache wachache wanajaribu kuja, wachache, lakini wengi wao hawaji kwangu, bado wana ile mambo yao ya yani, wanakaa sasa, they think how did I come up with such a thing?
Yes.
Bado hawajakubaliana na mimi.
Hawaamini.
Mimi ndio mdogo katika hii familia, lakini sasa mimi wanaona mbona nilikafaulu, hawa wakakosa. Sasa bado pale kuna machungu, hawajanikubalia vile.
Sasa wewe binafsi, wewe una manage aje mzee wetu? Wewe una manage kukaa vipi nao? Kwa sababu ushauri ambao utapeana pia utasaidia mtu mwingine ambaye yuko kwa hali ambayo uko ndani.
Mimi sikuangi na chuki na mtu. Yale mambo hawa jamaa wanafanya, hayo ni mambo yao, na mimi vile vile mpaka nikuwe kama mimi na nifanye mambo yangu.
Yes.
Sitakani kuwa kama hawa.
Yes.
Wacha mimi nikuwe mimi, nifanye mazuri yangu, wacha hawa wafikirie mambo yao.
Kabisa.
Wakiwa na ubaya, mtu utamzuia kufanya mambo yake kweli?
Hawezi zuia.
Na hawa ni watu wazima, utawaelekeza vipi sasa?
Yes.
Wanaona mimi ni mdogo, sasa bado wana ile kinyongo na mimi, lakini mimi na hawa naona hawa ni mandugu zangu, ni madada zangu, tuko sawa.
Yes. Yes.
Mimi sina problem nao. Hawa tu ndio wakuwa na problemu na mimi, lakini sio mimi.
Yes.
Yes.
Alafu Mungu kwanza kabisa baba.
Mungu kwanza. Mungu mwenye aliniguza mkono nikafika penye niko, huyo Mungu bado niko na yeye, yeye ndiye ananishikilia.
Na yeye ndiye anakushikilia. Amen. Napenda spirit yako, yani napenda vile ambavyo yani wewe unaangalia maisha, hauishi maisha na uchungu. Unajua wanasemaga wakati mwingine ukiwa na uchungu mingi kwa roho pia inakufungia njia mingi. I guess pia njia zako Mungu anafungua kwa sababu wewe ni mwepesi wa kutoa vitu.
Huwezi kufikiria kitu chochote kizuri ikiwa huwezi kuruhusu mwenzako pia akawa ama akaishi maisha mazuri.
Yeah. Yeah.
Hakuna siku utapata chochote sababu mafikirio yako ni finyu. Huwezi fikiria mbele, unafikiria hapo hapo tu.
Yeah.
Usifikirie mtu, wewe fikiria utaishi vipi.
Yeah. Yeah, asante sana baba. Sasa sijui ni ushauri gani baba unaweza tusaidia sisi vijana?
Mimi naomba vijana wote wajitume. Kusoma sio mwisho wa kupata kila kitu. Unaweza soma na ukose, unaweza soma na upate. Kuna mtu hakusoma na alipata kwa sababu alijituma.
Yeah.
Wewe usingoje kitu ya bure. Tafadhali try to be an entrepreneur also. When you go to school, useme kama ningepata hiki nikapata kile, ningefanyia watu nini?
Yeah.
Sio ungoje pale ati sasa wewe ni hivi, wewe ni vile, sijui nilisoma nikafanya nini.
Yeah.
Hapana, haimaanishi ukisoma utapata kila kitu, haimaanishi hivyo. Kujituma ndio muhimu.
Yes.
Kujituma ni muhimu.
Kabisa. Kwa sababu unajua wewe ukipatia mtu ushauri, unampa ushauri ambao wa kitu ambacho anaona. Anajua huu mzee ananielezea kwa sababu naona nikiwa ndani na naona kitu anafanya.
Kitu ya ukweli ako na maono yake yanatokana na hii.
Yes.
Kwa mfano mimi sikuenda shule sana, sisemi sikusoma, lakini mimi ni mtu ya class 5. Nilisoma mpaka standard 5 peke yake, na hii kukua tu ati nifike standard 5 ilikuwa ni kwa sababu mzazi wangu ambaye alikuwa babangu alikuwa ni mtu anajiweza na alifariki mapema kama mimi bado ni mdogo.
Oh, pole. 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 Lakini licha ya kuwa haukuweza kusoma, saa hii hata umeajiri watu ambao wamesoma.
Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa. Yaani hujasoma lakini umeajiri wenye wamesoma. Wow. Wow, hiyo tu hapo sasa ndio mahali ambapo tunaona kweli Mungu hafanyi mambo kama mwanadamu.
Hapana, haonekani. Yeye ni yule jamaa sisi tunamwamini, na angekuwa binadamu wengine wetu hatungekuwa vile tuko.
Yes. Kabisa Wow. Na Mungu azidi kukubariki.
Azidi kuwa Mungu na mimi mimi huyu jamaa amenibariki.
Na azidi kukubariki wewe.
Siamini penye nilifikia, siamini vile nimejenga hizi nyumba. Mimi siamini. Hata mimi naishi maisha mazuri. Siwezi kusema ati nini, mimi naishi kwa nyumba mzuri. Watoto yangu wanasoma, mimi watoto yangu wanasoma kwa shule za Catholic. Wengine wako kazi, mwingine ana graduate huu mwaka mwezi wa 12. So mimi niko sawa.
Kabisa baba.
Na mimi ni mtu ya class 5.
Wow, na uko na graduates kwa nyumba.
Lakini niko na graduate, niko na graduates.
Yaani wewe in fact unafaa kuwa unaona, si kuna kuwaga na wale watu wanaitwa life coach. Wale wenye huwa tunalipa mara nyingi ati watusaidie vile tunafaa kuishi.
Life.
Mzee wewe, mtu anafaa kutembelea tu akuangalie na anajifunza vitu.
Wacha watu waje, wacha watu waje, wajitaje wajione.
Hata uhitaji kuongea.
Mimi naishi maisha yangu yale Mungu alisema niishi, na mimi naishi vizuri, navaa vizuri, nakula vizuri, familia yangu iko vizuri, watoto yangu wanasoma, wengine wako kazi, mambo yangu inaenda sambamba.
Kabisa. Kabisa. Yeah. Yes. Yes. Shukran sana kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana,
Hata sisi kama Fella 039 Entertainment mzee, tunakuombea. Tutahakikisha kwamba watu wamejua kwako, hata kama ni kuwaelekeza pia sisi tutawaelekeza kwa sababu tunafurahia sana, tunafurahia.
Asanteni sana, asante sana.
Hii ni inspiration kubwa sana kwetu.
Asanteni sana.
Ya
Asante sana, karibuni kwangu, mko free kuja kwangu kujionea yale nimefanya.
Yeah.
Mkitaka mazungumzo tutaongea, sina wasiwasi mimi.
Na bado uko na nyumba za kupangisha mzee?
Niko na nyumba za kupangisha, niko na maduka.
Hadi uko na maduka. Wow. Wow. Sawa sawa baba, hiyo sasa naona ni kama tutakuja tu tena siku ingine